Na maelfu ya Wakenya mapema leo walijitokeza kwa sherehe za sikukuu ya Madaraka Day kuadhimisha miaka 60 ya uhuru katika kaunti ya Embu. Sherehe hizo ziliandaliwa katika uwanja wa michezo wa Moi mjini Embu, ambapo wanajeshi waliandaa gwaride la heshima, huku waliohudhuria pia wakitumbuizwa kwa densi za kitamaduni.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika uwanja wa michezo wa Moi uliokarabatiwa katika kaunti ya Embu mapema hii leo asubuhi, huku wanajeshi wakiwatumbuiza waliohudhuria. Wakenya matabaka mbalimbali walihudhuria, huku usalama ukiimarishwa katika malango ya uwanja huo kuhakikisha yote yalikuwa shwari. Bendi ya Maroon Commandos kama ilivyo desturi iliwatumbuiza waliohudhuria sherehe hizo. Vikosi mbalimbali vya kijeshi na maafisa wa usalama wakachukua fursa kuandaa gwaride.
Kitengo cha kina dada wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe, chini yake Chief Inspector Mary Oni.
Ndege zilizo na uwezo wa kuruka kwa kasi kabisa,
Pia marubani wanajeshi wakaonyesha ujuzi wao angani mbele ya jukwaa.
taratibu kabisa na kuachana kushoto kulia, katikati ikipanda juu kabisa kulala chali, linalosema Happy Madaraka Day.
Bendi za kaunti za Embu pia zilikuwepo, huku picha ya ramani ya taifa ikichorwa na wanafunzi 1,000. Aidha, mchezo wa kuvuta jugwe almaarufu tug of war uliandaliwa kati ya mama mboga na maafisa wanaojulikana kama Kanjo. Nyimbo na densi.
Kwangu mimi ni heri uninyime chochote kuliko kuizungumzia vibaya nchi yangu Kenya, na kisa na maana ni kwamba ninaipenda kwa dhati.
Sherehe hizo zimekuwa endelezo la desturi ya miaka 60 kila Juni 1 tangu Kenya ilipopata uhuru. Tangu mwaka wa 1963 Kenya sasa inaadhimisha miaka 60 tangu kuweza kujipatia uhuru, na Wakenya ama matumaini ya Wakenya hivi sasa ni kuwa taifa hili litaweza kuimarika hata zaidi. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Embu, jina langu Sarafina Robi.